Azam, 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 oyo! Azam FC, timu bora, bidhaa bora. Yes.
Leo mmewapalia.
Leo tumewakanda. Leo tunataka tuone ile mtoto kautaka, mtoto kautaka, mtoto kautaka. Leo hawana kwisha habari yao. Yes.
Pengine mchezo kwa dakika zote unaiona timu yako ina mabadiliko chini ya mwalimu mpya na leo kupata ushindi mbele ya Young Africans ambao hajapoteza mchezo hata mmoja, amekuja yenyewe kutoa unbeaten yake.
Yes. Yeah, of course. Azam FC tumeimprove pakubwa. That's why umeona aina ya uchezaji wetu. Tunashinda mechi kubwa, tunashinda kwa tunamiliki mpira vizuri. Tunapata ushindi ambao hauna mbambamba. Hakuna sijui refari alikimbia sana, sijui hakuna sababu yoyote. Kwanza tumewafunga na wao wameridhika. Wao wameenjoy kabisa mpira tuliochezea, wameenjoy kupoteza pointi tatu, hakuna lawama lawama. Kwa hiyo Azam FC tumejiimarisha na huu ulikuwa ni mchezo muhimu sana kwetu.
Pengine ile dawa ambayo mlikuwa mnasema mnaipika sasa hivi imeiva.
Yeah, of course, kwa sababu Azam FC kwanza tulikuwa tunataka turning point baada ya kupoteza mchezo dhidi ya Simba, kuruhusu sare, kupata sare sare kadhaa kwenye ligi kwanza msimu vibaya. Tulikuwa tunataka turning point kwa maana turudi katika mazingira ya kupambania kweli kweli ubingwa, kwa sababu tunataka ubingwa. Ni miaka mingi hatuna ubingwa, kwa hiyo hii mechi imeonyesha mwangaza kwamba tunapaswa kucheza kwa mipango mikakati na kocha ameona pa kuanzia, kwa sababu Young Africans ilikuwa ni moja kati ya timu ambayo inasumbua kwenye ligi. Kwa hiyo once umemfunga Young Africans na kujipanga ukaendelea kucheza kwa mipango mikakati, nafasi ya ubingwa ile pale nyeupe.
Indicator ya ubingwa imewaka.
Yeah. Indicator ya ubingwa imewaka kwa maana Azam FC tumejipanga kuhakikisha kila tunayekutana naye kipigo, kila tunayekutana naye kipigo, kila tunayekutana naye kipigo, hadi kuhakikisha tunakusanya pointi zilizokuwa nyingi zaidi ya wengine na hatimaye tunyanyue ubingwa.
Pengine wapinzani wenu walichagua uwanja wenu hapa nyumbani kuutumia kama uwanja wao wa nyumbani.
Yeah.
Hii nyie haikuwaogopesha chochote wala kuwapa ukakasi wowote, manake ni uwanja wenu ila akachagua kuwa uwanja wao nyumbani.
Azam FC hatukuogopa na hatukuhofia chochote kwa sababu kwanza ni uwanja tunaotambua, pia sisi tumewekeza na sisi tulikuwa tayari kuenda uwanja wowote ule kwa sababu tunajiamini, tuna timu iliyokuwa bora sana, tumewekeza kwenye mpira, tuna vijana msimu huu usajili umenona, wachezaji wadogo unaona kina Saduni wamefunga magoli bora, wachezaji wakina TS, kina Blanco, usajili umenona, unalipa, unaona wachezaji namna ambavyo walivyo vijana kabisa. Sisi kucheza na Young Africans wale ni wazee. Yaani hata wale Young Africans wangekuwa 20, Azam FC hata tu wachezaji 7, still bado tutapata ushindi kwa msimu huu.
Pengine kuwa pungufu ndio imepelekea mpaka wamepoteza, wanavyosema wanalia na refa.
Narudia tena, au walete sababu, refari hakumwambia Baka ang'ang'anie, amdandie mchezaji wetu wa Azam FC. Alajika hahusiki. Baka ni uzembe wake na amekuwa akikutana na timu ambazo si bora sana, wachezaji hawana spidi. Yule alikuwa hana namna ya kufanya, alikuwa hawezi akakimbia, alikuwa hawezi kupiga tackling. Njia pekee ya kumzuia mchezaji wa Azam FC mwenye umri wa miaka 22, vijana kabisa, damu changa, ili kudandia kama vile. Kwa hiyo Young Africans watapetape, walie, wafanyaje, wafanye kile wanachofanya, lakini ni kwamba hawana quality ya kucheza na Azam FC msimu huu. Msimu huu michezo yote miwili ya ligi lazima wapoteze. Lazima wapoteze. Hilo waliweka kabisa akilini kwamba pointi 6 lazima tupoteze kwa Azam FC kwa sababu imewekeza, ina vijana, haina mbambamba.
Kwa Yanga hii kocha mchezaji?
Yes, hamna timu. Narudia tena, Young Africans hata wacheze wachezaji 30, Azam FC waingie wachezaji 7, still bado Azam FC tutapata ushindi.
Pengine leo umewapima umri, imeonyesha umri wao sahihi.
Yeah, of course imeonyesha kabisa kwamba Mwamnyeto ana miaka 48. Wakina Baka umeona ana miaka 37, wanaanza kusema Baka kijana 37, Jobu 36. Ni umri wao umeonekana sahihi kwamba Young Africans hakuna mchezaji ambaye ana umri chini ya miaka 30. Young Africans pale hakuna mchezaji mwenye umri ya chini ya miaka 30. Labda umri wanaongopea ongopea tu, wanawadanganya danganya mashabiki zao, wanadanganya hivi TFF kwamba umri, na umri huwa sio kigezo, issue huwa ni performance. Kwa wao wanaona ni wachezaji wana still wana performance, kwa hiyo wanawaacha wacheze, lakini kiukweli umri wao umeshaenda, wale ni veterani. Yeah.
Shukrani sana.
Asante sana.